لدينا أزمة كبيرة في الأكفان، ارسلوا لنا أكفانا، استروا أجسادنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, uko wapi wewe na Waislamu wenzako ambao bila shaka kwa sasa wanapitia wakati mgumu sana katika ardhi ya Filistini, kwa maana katika ardhi ya Palestina? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote yule ambaye atakayeona mambo machafu na mambo maovu yakifanyika, basi mtu huyo ajitahidi sana kubadilisha yale maovu kwa kutumia mkono wake pale ambapo anapoweza kulifanya hilo. Fa in lam yastati', kama hakuweza, fabilisanihi, basi akemee, ayaseme hayo mabaya, afikishie jamii na umma ili uweze kufahamu katika hali ya namna hiyo, na alaani matendo hayo katika hali za aina kadhaa. Huenda umma na jamii ukapata kuzinduka baada ya yeye kuyasema katika hali ya namna hiyo. Lakini Mtume akasema fa in lam yastati', kama hakuweza hata kulani kusema kwa kutumia mdomo wake, fabiqalbihi, basi achukie matendo yanayofanyika kwa moyo wake wote. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ni katika imani iliyo dhaifu. Biidhnillah, enyi ndugu zangu, wito wangu katika dunia hii, katika ardhi hii, ndugu zetu katika ardhi ya Filistini wanapata shida, wanapata tabu, wanauawa, wanapata madhara ya kila namna. Wako wapi Waislamu ambao wana uwezo wa kuweza kuwanusuru ndugu zetu hawa? Hakuna kitu ambacho kimenifikisha katika wakati mgumu kama ninapoona maneno ya dada yetu huyu. Huyu ni dada wa Kipalestina,
إخواننا العرب، لدينا أزمة كبيرة في الأكفان، ارسلوا لنا أكفانا، استروا أجسادنا.
anasema maneno ya huzuni, na haya ni mashtaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Waislamu wote duniani. Sikiliza maneno anayesema dada huyu:
إخواننا العرب، لدينا أزمة كبيرة في الأكفان، ارسلوا لنا أكفانا، استروا أجسادنا.
ndugu zetu wa Arabu nyinyi, ndugu zetu wa Arabu nyinyi,
إخواننا العرب،
ladaina azmatun kabiratun lilakfan,
لدينا أزمة كبيرة في الأكفان،
bila shaka tuna shida sana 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 na sanda.
ارسلوا لنا أكفانا، استروا أجسادنا.
Jamani, tunakuombeni sanda, tutumieni sanda kwa sababu ili tuweze kustiri miili yetu. Nini maana ya maneno haya? Ikiwa nyinyi ndugu zetu mmetuacha tuangamie, mmetuacha tuuawe, mmetuacha tupate madhara, mmetuacha katika hali ya namna hiyo, basi msaada wenu hata sanda inatutosha ili tuweze kuhifadhi miili yetu pale ambapo tunapokuwa tumeuawa katika mazingira kama haya. Hivyo ewe ndugu yangu, uko wapi na Waislamu wenzako? Guswa na hili angalau hata kwa kunyanyua mikono, tumwambie ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, maadui zetu wametuzingira katika kila kona. Mola wetu, wewe ndio ambaye unajua namna gani utawasambaratisha maadui haya. Ya Rabbi, ndugu zetu wanapata shida katika ardhi ya Filistini. Wallahi roho inauma sana, watoto wanauawa, wanawake wanauawa, watu wasio na hatia wanauawa. Hii ni sawa kweli? Na dunia imekaa kimya.
Haisemi wala haisikitiki na mauaji yanaendelea katika ardhi ya Gaza. Hii ni hatari sana. Akiuawa Yahudi mmoja tu, dunia nzima inasimama, kelele kila kona. Lakini wameuawa Palestina wangapi? Nani anasema? Nani anapaza sauti? Nani anaguswa na kuumizwa na hali ya namna hii? Ndugu zangu, wako wapi Waislamu katika zama za sasa? Huu ndio Uislamu wa kukaa tukapinga tu maulidi, ndio Uislamu huu? Ndugu zetu wanauawa, sisi hatuna wasiwasi, hatuna kinachotuuma katika hali ya namna hii. Subhanallah, hii ni shida sana ndugu zanguni. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni mazito katika ardhi ya Gaza. Sasa cha ajabu kinachoshangaza ni hiki kifuatacho ndugu zangu. Leo inafikia wakati kwa maana waziri mkuu wa Israel anasema tutahakikisha tunaipoteza na kuifuta kabisa Gaza, lakini kadhalika tunateketeza kile kikundi cha Hamas. Mashallah, iwe hivyo, labda wateketeze kile kikundi cha Hamas. Swali ni moja, hivi ndio itakuwa hii imetengeneza usalama katika maeneo haya? Je, hawaoni kama kwa namna hii inaweza kuleta uhasama mkubwa zaidi kuliko ulivyo sasa? Na je, ikiwa watafanikiwa kumaliza lile kundi la Hamas, je, unahisi kwamba fikra za Hamas hazitaishi kwa watu wengine? Yani hili ni jambo la msingi sana, natakiwa watu watafakari kwa kina kabisa. Hapa tunapigwa vita Waislamu, ndugu zanguni. Basi kama hatuna uwezo, basi angalau tupaze sauti. Hatuna uwezo wa kupaza sauti, basi tunyanyue mikono tuseme na Allah. Huenda miongoni mwetu yupo mtu Mwenyezi Mungu atasikiliza dua zake na atawaangamiza Mayahudi hawa ambao wamekuwa wakivurumisha mabomu kila kukicha, usiku na mchana kwa watu wa Gaza, wakiua wanawake, wamepiga mabomu katika hospitali, wameleta madhara makubwa kabisa. Nani anasema maneno haya? Dada yetu anasema ikhwanuna alarab, ndugu zetu wa Arabu, ladaina azmatun kabiratun lilakfan, tuna azma kwa maana tuna shida kubwa sana ya sanda. Nyinyi mmeshindwa kutusaidia kunusuru maisha yetu, basi tunaomba mtuletee sanda, kwa sababu tayari mmeshatuhukumu hukumu ya kifo katika mazingira kama haya. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إخواننا العرب، لدينا أزمة كبيرة في الأكفان، ارسلوا لنا أكفانا، استروا أجسادنا.